فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، يقول العلامة الربيع حفظه الله تعالى في شرحه لكتاب أصول السنة، كتاب أصول السنة للإمام أحمد بن حنبل، يقول: وكذلك vile vile maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa raaitu lkauthar au uritu lkauthar, niliona chemchemu ya Kauthar, ambayo chemchemu hii inatokea peponi, inamwaga maji yake katika haudhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh Rabi' fi hadithin sahihin,
Ruka
tumeacha kipande
inna aljanna tumeanza hapa shahid.
ashahidu, ushahidi wa maelezo hayo tuliyosema, anna aljannata, hakika ya pepo, maujudatan maujudatun, ipo, wa fiha kasrun li Umara, na ndani ya pepo hiyo kuna kasr, jumba la kifahari la Umar ibn al-Khattab al-Faruq, raahu biainihi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliliona kasiri hilo kwa macho yake. Wa indahu haura, na katika kasiri hiyo kuna mwanamke mrembo katika hurul ain, tatawaddau, anatia udhu mwanamke yule akimsubiri mume wake Umar al-Faruq. Wakadhalik, vile vile mafundisho kama hayo, raaitu al-Kauthar, nimeona chemchemu ya Kauthar, fi hadithin sahihin, ambayo imekuja katika hadithi sahihi na tumetaja mwanzoni mwa darasa hili usahihi wake kama alivyosahihisha al-Allamatu al-Albani, annahu raa al-Kauthar, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliona chemchemu ya Kauthar. Wa raa haudhahu, pia akaiona haudhi yake. Chemchemu hii inatoa maji peponi, inatupa maji hayo nje ya pepo kwenye haudhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Au haudhi ipo peponi pia? Haudhi ya Mtume ipo peponi? Haudhi ya Mtume iko wapi? Naam. Abu al-Khattab anauliza haudhi ni nini? Haudhi ni kisima cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambacho kina maji, weupe wake ni kama ni zaidi ya mawingu, zaidi ya maziwa, utamu wake ni zaidi ya asali. Atakaye kunywa katika kisima hicho hatapata kiu milele. Kimeandaliwa kwa ajili ya wale waliobakia kwenye sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wafuasi wake, na watu wa bid'a hawatakunywa katika haudhi ya Mtume. Umeeleka haudhi? Tayeb. Haudhi ya Mtume iko wapi? Sallallahu alaihi wasallam. Ya Aba Abdurrahman, takallam. Ipo peponi. Abu Sumaya,
Najua haiko peponi, lakini iko wapi?
ni tatizo lenu hamfanyi muraja. Kinachoangusheni hamfanyi muraja.
Lakini hakika mazungumzo haya nyinyi mmeyasoma, tumeyasoma kwenye Usulu Sunna hii, na kabla hapo tumesoma kwenye Lamia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na tukaeleza khilafu ya ahlul ilmi kuhusiana na mahali palipo haudhi ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Haudhi yake alayhi salatu wassalam, kauli iliyokuwa rajih ipo baada ya sirati na kabla ya pepo, au ipo baada ya hesabu kabla ya pepo, kauli ya pili hiyo. Au ipo kabla ya sirat na kabla ya hesabu, pana haudhi ili watu wanywe pale. Yani kauli nyingine kwamba watu wakitoka kwenye mikiki mikiki hii wananasibu kuwa na kiu ya kuhitaji kunywa, sawa. Ndio maana ikawekwa baada ya siratu na baada ya hesabu, sawa. Na kauli ya mwisho ni kwamba haudhi ipo kabla hizi sehemu zote, ili kusudi watu wa bid'a nao wanywe kabisa, kwa sababu huko peponi kuna uwezekano watu wa bid'a wasiwepo huko, na haudhi hii watazuiwa watu wa bid'a na watakunywa watu wa sunna. Wa innahu la yudhadu qaumun min ummati, na hakika mambo yalivyo watakingwa, watazuiliwa watu katika umma wangu kutokana na hii haudhi yangu. Tunaona vizuri? Tumeelewana eh? Wa huwa ala mimbarihi, aliyaona haya yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akiwa juu ya membari yake. Qala, akasema akiwa juu ya membari ile, inni urahu al'an, mimi ninaonyeshwa hivi sasa ninavyozungumza na nyinyi, haudhi yangu imekwisha kuletwa mbele ya macho yangu, pamoja na Kauthar ambayo ipo peponi, inatema hayo maji, inatupa hayo maji katika haudhi yangu. Hivyo vyote ninavishuhudia hapa nilipo. Akasema Sheikh Rabi' hafidhahullah, watadhafaratil adillatu, zikawa ni nyingi mno dalili katika mlango huo, ala wujudi ljannati, kusimulia na kuthibitisha uwepo wa pepo, kwamba pepo ipo hivi ninavyozungumza tayari ipo. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah mtukufu kuthibitisha pepo ipo. Walaqad raahu, kwa hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuona Jibril katika maumbile yake yaliyoumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, nazlatan ukhra, alimuona mara nyingine tena, mara ya pili, baada ya kuwa mara ya kwanza alimuona baada ya kutoka kwenye gharu Hira, alipokwenda kwa mke wake kaambia zamiluni zamiluni, alipokuwa amelala akamuona tena Jibril ma baina samai wal ardh, akiwa kati ya mbingu na ardhi, amepanua mbawa zake, lahu 600 janah, ana mbawa 600. Hilo ilikuwa ni mara ya kwanza. Mara ya pili alimuona kwenye safari ya Mi'raj, na ndio inayosimuliwa hapa katika Suratul Najm. Alimuona kwa hakika mara nyingine tena inda sidratil muntaha, akiwa sehemu ile sidratu, ule mkunazi wa mwisho. Indaha, sehemu hii yenye mkunazi wa mwisho, jannatul ma'wa, ndipo penye pepo itakayorejewa na waja wema wa Allah subhanahu. Kwa hiyo Allah hapa anatueleza eneo hili lina pepo, ipo haipo? Ipo. Kwa hiyo Qur'ani pia imejulisha kwamba pepo tayari ipo. Wazi. Tayeb. Wa hadha min al-adillati, na aya hii ni miongoni mwa dalili allati taruddu ala ma yaquluhu al-mu'tazila ad-dullal, zinazowakosoa na kuwajibu katika yale wanayosema Mu'tazila wapotevu, alladhina yaqulun, ambao wao wanasema inna aljannata wan-nara ghairu makhluqataini, hakika ya pepo na moto bado havijaumbwa. Wao wanasema hivyo, wa inna wujudahuma, na wanadai kwamba uwepo wa pepo na moto min al'an, kuanzia sasa, abathun, huo ni upuuzi. Haya ni maneno ya nani? Mu'tazila.
Na ukisema uwepo wa pepo na moto kwa sasa hivi ni upuuzi, utakuwa pepo na moto ni upuuzi au yule aliyeweka pepo na moto? Si tumeelewana? Yudhini ibn Adam, ananikera mimi mwanadamu, yasubu dahra wa ana dahr, anazitukana zama wakati mimi niliyoziweka hizi zama. Sawa? Ukitukana nyakati kwamba wakati huu una laana kweli kweli, mtihani kweli kweli, wakati una nuksi kama nini, ukawa unakosoa, kosa sio la wakati, kosa ni la nani? Mwenye wakati subhanahu. Tu pamoja eh? Sasa hawa ambao wanatoa dosari na wanasema ni upuuzi uwepo wa pepo na moto, ina maana yule aliyeweka pepo na moto ndio, na kweli mwenyewe ameshaviweka hivyo vitu, vipo tayari. Na kwa nini wamesema na abathan? Wanasema pepo kazi yake ni kuingiwa na watu, na moto pia kazi yake ni kuingiwa na watu, sio vitumike. Sasa mkisema vipo sasa hivi vina kazi gani? Hoja yao ya kiakili waliotumia ndio hiyo, na wakapotea kwa hoja hiyo, na tulijibu baadhi ya majawabu jana. Kuna vitu vingi vipo ambavyo havitumiki lakini bado vipo. Kosa lao la pili katika nukta hii, tumesema kwanza wamekosea kumwita Allah ni mpuuzi, kwa sababu wakisema uwepo wa pepo na moto ni upuuzi, ina maana yule aliyeweka ndio mpuuzi. Hii tushaizungumza. Kosa lao la pili katika nukta hii ni kwamba wanalazimisha kwamba kila kile kilichopo kina lazima lazima kiwe kinatumika, na kama hakitumiki hakina haja ya kuwepo. Kwa kufanya hivi wakakadhibisha dalili zote za Qur'an zilizokuja ndani ya mlango huu, wakakadhibisha dalili zote za Sunna zilizokuja kwenye mlango huu. Wao wakawa wanaishi baina dhalalataini, wanaishi baina dhalalataini, wapo kati ya upotevu wa namna mbili, upotevu wa kumtukana Allah na upotevu wa kukosoa adila zote sharia zilizokuja katika mlango huo. Mashi. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah mtukufu,
Hapo
naam, qabbahahumullahu wa qabbaha uqulahum, Allah awalaani watu hawa na alaani akili zao.
Amin.
Itikeni jamani,
Amin.
aminu. Tayyib. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema kuelezea kwa nini ameiumba pepo sasa hivi, akasema uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Aaddaha Allahu hayyaaha lilmuttaqin, Allah ameiandaa pepo hiyo kwa kuiweka tayari kwa ajili ya wacha Mungu. Fahiya muhayyaatun muadda, pepo hiyo imeandaliwa na imeshawekwa tayari. Kwa dalili hiyo uiddat lilmuttaqin pia ni saliha au ni salihu kwa kutolea hujja kwamba pepo tayari ipo. Tupo pamoja mpaka hapo ikhwani? Wala adillatu kathira, na dalili katika mlango ni nyingi. Qala Allahu ta'ala, hapa tuache jamani, tumalize. Na leo ni Jumapili, leo ni Jumapili, tunaweza tukaa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye anasema Mtume alayhi salatu wassalam, wattala'tu fi nnari, na nikaangalia motoni, faraaitu akthara ahliha nisau, nikawaona wengi katika watu wa motoni ni wanawake. Na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittala'tu fi nnari, hapa ni khata matba, Ya kurudia nari mara mbili ni khataun matbaiyu, makosa ya kiuandishi, na usaini kwamba sehemu moja ni moto na sehemu ya pili aljanna. Sawa. Kwa hiyo ya kwanza hapa ilikuwa talatu fil janna faraaitu akthara ahliha almasakin, nilionyeshwa moto cha wake niliyoona wakazi wake ni wengi ni maskini fukara, na nikaonyeshwa moto tamaki wengi katika wakazi wa motoni ni wanawake. Sawa. Fawajadtu akthara ahliha annisau, nikawaona wengi katika watu wa motoni ni wanawake.
Ustadhi, hapo umekosea maneno au umekosea?
Naam.
Ulisema aliona wakazi wengi motoni ni maskini,
La, wakazi wengi wa motoni ni wanawake, wakazi wengi wa peponi ni maskini.
ulitaja motoni.
Sabqu lisani, kutangulia na ulimi, na uzuri ni kurekebisha, sababu sauti inarekodiwa. Nimeangalia peponi nikaona wakazi wake wengi peponi ni maskini, na nikaangalia motoni nikaona wakazi wengi wa motoni ni wanawake. Wattala'tu ala aljanna, nimeangalia katika pepo. Fawajadtu akthara ahliha, nikaona wakazi wengi wa peponi alfuqarau, mafakiri. Hapa Sheikh Rabi' anafanya istidlali ya Qur'ani kuonyesha kwamba moto tayari upo katika kauli ya Allah Jalla wa Ala iliyopo ndani ya Suratu Ghafir aya 46. Allah baada ya kumtaja Firaun na watu wa Firaun na vituko walivyokuwa wanavifanya kwa waumini, Allah akaelezea annaru yuraduna alaiha, moto ambao utakuwa unawekwa wazi kwake yeye Firauni katika adhabu za kaburini, ghuduwan, wakati wa asubuhi, wa ashiyan, na wakati wa usiku, wa yauma taqumu saa, na siku kitakaposimama kiyama. Adkhilu ala firaun, wataambiwa malaika wa motoni, waingizeni watu wa Firaun ashadda aladhabi, katika adhabu kali kali kali. Tuelewana vizuri? Ashahid min dhalik qaulu llahi tabaraka wa taala, annaru yuraduna alaiha, moto ambao unawashwa na kuonyeshwa, moto ambao unadhihirishwa katika makaburi yao Firauni na watu wake, ghuduwan wa ashiya, wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Ikiwa kama moto huo haupo, basi inakuwaje moto huu huo unawakiwa watu hawa katika makaburi yao? Upatikanaji wa kuwakwa kwa moto katika makaburi yao, ishara ya wazi kwamba moto tayari upo. Baadhi ya ikhwani, akasema al-Allamatu Rabi', faladillatu ala wujudi aljanna, dalili za kuthibitisha upatikanaji wa pepo, wanari wa ish wujudi aljanna wanari, upatikanaji wa pepo na moto, wa anna aljannata wannar, na hakika pepo na moto maujudatani makhluqatani, kwamba pepo na moto vipo tena vimekwisha kuumbwa. Dalili za kusema hivyo kathiratun jiddatun, kathiratun jidda, ni nyingi mno. Minha ma dhukira au minha ma dhakara hadha al-imam, miongoni mwa dalili hizo ni zile alizotaja imam huyu Imam Ahmad rahimahullahu, Allah mrehemu. Wa minha al-ayatu allati qulnaha lakum, na miongoni mwa dalili hizo ni hizi aya ambazo tumezitaja kwenu nyinyi. Sheikh Rabi' ametaja aya mbili au tatu, aya tatu amezitaja. Mbili katika hizo zinaashiria uwepo wa pepo, Na ya mwisho inaashiria uwepo wa nini? Wa moto. Kwa dalili hizi tatu zimeungana na dalili alizotaja Imam Ahmad kukamilisha mlango huu kwamba pepo na moto vipo tayari. Tumeelewana vizuri ikhwani? Rahimahullahu, rehma za Allah ziwe kwa Imam Ahmad. Wa minha alayatu allati qulnaha lakum faman za'ama annahuma lam tukhlaqa, mtu yeyote atakayedai kwamba pepo na moto bado havijaumbwa, fahuwa mukadhibun bilqurani wa ahadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, huyo atakuwa ni mkadhibishaji, anaikadhibisha Qurani na anakadhibisha hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayeb, faida ya kilugha, leo tuna darasa la kilugha, tuna darasa la nahwu leo. Mimi nimetafsiri hivi: faman zaama, yoyote atakayedai. Faman zaama, nikasema yoyote atakayedai. Bas, kwa nini faman zaama imekuwa yoyote na isiwe na yule atakayedai? Man sawa, ni ismu mausula, inaweza katumika kwa maana ishara, inaweza katumika kwa maana ya istifahamu. Tuelewana? Tayib, hapa imekuja kwa maana yoyote. Kwa nini? Man min alfadhi al-umum, man min alfadhi al-umum ni katika matamko yanayoashiria kukusanya. Tuelewana vizuri? Aina man ni katika matamko ambayo yanaashiria kukusanya, na ndio maana tafsiri ikawa man yoyote. Umeeleka vizuri hapo? Tayeb. Wala ahsibuhu yu'minu biljannati wan nar, mtu kama huyo mimi sidhani kwamba yeye anaamini kwamba moto kweli upo na pepo ipo. Sheikh Rabi' hafidhahu Llahu ta'ala anasema waqad yakunu fi haulai ad-dullali almunharifin, inawezekana ikapatikana miongoni mwa hawa wapotevu waliopondoka, inawezekana ikawa mutaawilun, wanayasema haya wakiwa wanazifanyia tawili nusus zilizokuja kwenye mlango huo. Tunaelewana vizuri? La nukaffiruhum, watakapokuwa na hali hiyo haipasi kwetu kuwakufurisha. Si umeelewa hapo manake? Hebu nisikize kwa makini maneno haya Imam Ahmad ya kusema mwenye kupinga uwepo wa pepo na moto hivi sasa, sitaraji kwamba yeye anaamini uwepo wa pepo na moto hata akhera. Imeeleweka vizuri? Maneno haya yanadhamini kwamba mtu huyu si Muislamu, kwa sababu mwenye kupinga jambo moja miongoni mwa misingi ya aqida ya Kiislamu, basi muda wa kuwa atakuwa hana vidhibiti vya kuto kumkufurisha, anakufuru kwa kufanya hivi. Au kwa lugha nzuri tuseme, mwenye kupinga mambo ambayo yamethibiti katika imani, huu upingaji huu ni kufuru. Sawa. Na sisi katika mawani takfir, vikwazo vya kuwakufurisha wale ambao umethibiti Uislamu wao kwa yakini, alla yakunu mutaawilin, wasiwe wanatawili katika yale waliyofanya yanadhihirisha ukafiri wao, wasiwe wanatawili inayopelekea kufanya vile. Umeeleka sasa? Itakapotokea wanatawili, hapo takfiri haifanyi kazi. Rajabu, sawa. Anaweza mtu akatoa hoja kwamba mimi nimesema hivi kwa dalili hizi kwa sababu fulani. Hapo kazi yetu sisi tunachotakiwa kumuondolea hiyo shubha aliyojijengea Kwenye akili yake kabla kumhukumu. Sijui umeelewa vizuri? Sio lazima iwe tawili yake ni sio batil. Yawezekana tawili yake ikawa ni batil, lakini bado muda wa kuwa ametumia tawili haitakiwi kumkufurisha mpaka tumsimamishie hoja. Mpaka tumeelewana. Waqad yakunu fihim zindiq, na kuna wakati inatokea miongoni mwao wanakuwa wazandiki, alladhi yukadhibu fi'lan, ambaye yeye kiasili kabisa anamkadhibisha Allah, anamkadhibisha Mtume, anakadhibisha misingi ya kiimani. Fayakunu zindiqa, mtu kama huyu atakuwa ni zindiki kweli. Na mazindiki ni sehemu miongoni mwa sehemu za makafiri. Mpaka hapo tumeelewana? Wadhi ya ikhwani. Inshallah, karamu ya nani? Inshallah. Musa, unampekea nani? Abu Yusuf. Ha?
Jazakallah khair.
Si baiskeli, lift ya baiskeli bwana. Leta neema mashallah. Sura anapokeza baiskeli? Mashallah. Hili leo sikusahau eh? Mwende pamoja. Taibu ya ikhwan, tumeelewana eh? Sasa akiwa zindiq, zindiki ni katika makafiri. Wazi? Hapa kinachokusudiwa wakad yakunu zindiqan, yani yawezekana ule mtazamo wa kukadhibisha upo ndani ya moyo umekita, kwamba haamini, anasema vitu havipo ndani ya moyo wake, aqidatan la jahlan wala tawilan, hasema hivyo kiitikadi na mtazamo, sio kwa ujinga wala sio kwa tawili. Huyu atahukumiwa kwamba ni kafiri moja kwa moja. Nasema hukumu kama hii kwa kila mtu atakayepinga jambo ambalo limethibiti katika dini bidharura, akiwa na hali kama hii ndani ya moyo wake, hukumu yake itakuwa hivi. Sisi tumeelewana vizuri? Tayib, mlango utakuwa tumeumaliza hapo.
Afwan Ustadh.
Yeah.
Sasa hao watu wenye kusema kuwa hawaamini kwamba nini pepo na moto vimeshaumbwa tayari, wao mtizamo wao mtu anapokuwa kaburini anakuwa katika hali gani?
Kuna wengine wanathibitisha adhabu za kaburi miongoni mwao, na wale wanathibitisha adhabu za kaburi wanajalia zitakuwa ni adhabu tu za kaburini, na kuna miongoni mwao wanapinga kabisa uwepo wa adhabu za kaburi, wanasema hakuna kitu kama hicho,
Ni katika Uislamu ustadhi au?
wanajiitikadi Waislamu.
Kama wale
Hebu sikiliza, Ibn Sina ambaye alikuwa analala na Qur'ani akisoma Qur'ani, yeye mtazamo wake kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwanafalsafa alikuja kuleta amani duniani. Unasemaje? Wewe umeuliza hivi kwa sababu gani? Unajua umechukulia yale mazingira ya jumla ya mtu kuzaliwa ndani ya Uislamu na kukua ndani ya Uislamu, sio? Lakini tatizo la hapa linaloonekana sio hilo la kuzaliwa kwenye Uislamu na kulia kwenye Uislamu. Tatizo la hapa linaonekana ni kubeba mafundisho batili kutoka nje yetu. Mtu amezaliwa kwenye Uislamu, lakini wale ambao wamemzaa kwenye hili jina la Uislamu, wao ima walilelewa au walikwenda kusoma kwa watu wa batili, wakawalea watoto wao katika mitazamo hiyo. Mtoto ana jina la Kiislamu lakini amekuwa na mtazamo huo. Huyu sio hatari kusema neno haya. Tunaelewana vizuri? Nasallallahu salama. Allah tusalimishe. Tumeelewana vizuri? Tayeb, tupo mlango gani leo?